Katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ikiwa tayari bodi ya ligi imetoa taarifa kuhusiana na mechi kusitishwa hadi uchunguzi utakapoweza kufanyika. Kikosi cha Young Africans tayari kimeshafika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kubwa zaidi, tuliona tweet ya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akiweka wazi kwamba watakuja kama kawaida kujiandaa na mchezo ambao utapigwa mishale ya saa 1:15 za jioni, na tayari kama unavyoliona pale ni gari la Young Africans ambao tayari wameshafika uwanjani hapa. Kubwa zaidi, mashabiki wapo kwa wingi kabisa hapa bado kushuhudia nini hasa kinaenda kutokea, lakini tayari gari la Young Africans limeshaingia katika uwanja wa Mkapa kusubiri nini hasa kitaenda kutokea. Kama unavyoona tayari tuko hapa katika uwanja wa Mkapa na kimvua kidogo kimetusalimia kuliondoa lile jua kali ambalo lilikuwa linatupiga, lakini tayari kikosi cha Young Africans kimekisha kufika mahali hapa, na unavyotazama nje hali ipo kama hivi katika uwanja huu. Huyu ni rais, gari la rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kama unavyoliona hivyo, lakini pia mashabiki bado wapo hapa kwa wingi kuona nini hasa kitaenda kutokea mahali hapa. Mashabiki wamejaa hapa kwa wingi kabisa kuona nini hasa kinaenda kutokea, licha ya kwamba tayari mchezo umeahirishwa. Mambo vipi?
Tunawataka Simba.
Lakini bodi ya ligi wameshatoa taarifa kwamba hakuna mchezo.
Ngoja kwanza, unajua nini? Kwanza kabisa naitwa Suzuki. Naitwa Suzuki. Sisi bwana tunashangaa kwenye tunashangaa wanashindwa kutuletea timu ambayo tunacheza mpira. Tuanze tumetoka mbali, tumetoka Mwanza, wengine wametoka Kigoma, wengine wamekuja kuangalia mpira. Lakini tunashangaa tu wanatetea eka eka. Wao wanaogopa, sisi hatuogopi.
Wao wanaogopa.
Wao wanaogopa kwa sababu jana kama jana wamekuja usiku hapo uwanjani. Wakati huo wana Yanga sisi tunalinda uwanja. Wamekuja uwanjani wakazuia wasiingie. Eka zimeanza tangu jana ujue. Mwisho wa siku wanaanza kusema hili timu. Washamba hawaelewi. Hawaelewi na hawaelewi.
Ndugu mtazamaji, leo ni hivi, tulia hapo hapo. Leo ni hivi, watu wanakula 2 3 bila, hawawezi. Simba tunapata tatu. JSM woyo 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 woyo.
Mambo ndo kama unavyoona hapa katika uwanja wa Mkapa, kumekucha kweli kweli. Wananchi hawataki kusikia lolote kabisa kuhusiana na hili. Wananchi wanachokitaka ni kuona Young Africans wanafika mahali hapa kuweza kucheza mchezo. Wanaotaka mchezo wananchi Young Africans hawataki mchezo hata kidogo. Mambo ndio yako katika huu mchezo. Mzee wa Topolo. Aje?
Swali kabisa.
Tayari mmeleta timu uwanjani, mnakuja kucheza na nani?
Na hapa sasa nazihirishia. Baba kaja kazini, mama kabaki nyumbani anapika pika muoga yule.
Ndio mama.
Siku ni wakunyunga. Hey, kidume kinachojiamini kinafika kwa muda mwafaka. Kidume kile kule sasa atatueleza TFF hili toto ambalo nalibeba kila wakati, na hiyo tarehe walioipanga, sisi tarehe hiyo hatuje. Sisi tunachokijua leo ni tarehe 8, watupe pointi zetu 3, na sasa tupigi 3. Goli 8 tunataka leo. Leo niko na mswaga 8 leo.
Leo sio tatu.
Leo kwani mimi napiga goli 3 sasa hivi? Mimi napiga sasa hivi 5-6, 5-6. Kwa hiyo TFF naomba nige pointi 3 na goli zangu 6. Mtoto Mudi mbovu. Kwa sababu kuna msemo mmoja unasema hapa, wanakwambia wahenga anakwambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa mtoto wa Mudi analelewa vibaya.
Kwa nani amelelewa vibaya?
Kwa sababu ngoja tukivuta picha kwenye misimu mitatu nyuma hapa, mtoto wa Mudi huyu huyu katika uwanja huu ashawahi kunikimbia hapa.
Kivipi?
Bodi ya ligi hii ikailisha ule mchezo.
Ulimkimbia, mlikimbiana.
Alinikimbia. Mechi ilitakiwa iwe saa 11. Toto la Mudi likaja saa 1. Sijui niliwana sijui. Yanga saa 11 kutia maguu hapa. Bodi ya ligi hii wakabadilisha tarehe Yanga kwa sababu ni wasikivu. Tukakubali sio tukaja. Mtoto wa Mudi akugongwa hapa. Tukamuuliza siku ile ulikimbia nini na leo umefanywaje? Umeingia kwenye geto hujagongwa umegongwa. Akakubali ndio. Na leo tarehe 8 huyo kakimbia tena. Mtoto wa Mudi ambacho msichokijua, mtoto wa Mudi alikuwa mtaki Arajiga. Yaani hapa wale TFF wanashindwa kusema ukweli. Mtoto wa Mudi walikuwa mtaki Arajiga kwa Arajiga hataki timu mbovu, anataka kusimamia sheria 17.
Kwa umemkimbia Arajiga.
Tena Arajiga anasimamia sheria 50. Na ukifuatilia michezo ya watoto wa Mudi wanapenda sana penati. Arajiga leo hataki penati. Na leo ni Sasa basi, kwa sababu kuna kitu kimoja hapa inakuja. Inasema ukimwona mtu anapenda sana kitu, sasa siku ukikutana naye muulize hicho kitu anachokipenda, anakipendea nini na kinaitwaje. Sasa mtoto wa Mudi katika michezo 19 amepata penalty 19. Sasa nitaka nije nimuulize hizo penalty anazocheza kwa Kiingereza penalty zinaitwaje? Sio wana nataka nimuulize. Na kwenye kambi hii ya Yanga tulimwambia mnamo tarehe 8, kumbuka kambi ya Yanga ina wanajeshi. Sasa lete wanajeshi wa kupambana na wanajeshi hawa. Mwisho wa siku wanatuletea Debora. Na ukiangalia kwenye vijezi vyao wameandika hapa sanda, wale watu washakufa bado parapanda. Na kuja kumwimbia parapanda. Sasa jamani. Hey, sasa hapa kwenye parapanda hapa na kuimbia kabisa. Parapanda Italia, parapanda Italia, parapanda Italia, parapanda. Haya ndugu zangu, parapanda Italia, parapanda. Haya jamani, parapanda Italia, parapanda. Sasa ngoja. Sasa tuambie watoto wa Mudi wamekimbia hii mechi.
Lakini jana walikuja mzee Utopolo.
Ehe. Kwanza ilitakiwa kwanza mechi saa 1:15 ilitakiwa ingia hapa saa 12. Mtoto wa Mudi kaja saa 6 usiku. Haya. Saa 6. Mimi nilikuwa Kariakoo, mtoto wa Mudi nimepishana naye mimi saa 4.
Walikuwepo kuanzia saa 1 wanasema.
Saa 6. Haya, tunaondoa hiyo saa 6. Mtoto wa Mudi alikuja na option ya gari mbili. Moja ilikuwa ya wachezaji, ile gari ya klabu. Ya pili alikodi kimbinyiko kutoka Mbezi. Sasa tumewauliza kwenye kimbinyiko kuna nini? Nilivyojaribu kuzoom, nikazoom, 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 nikazoom. Kile kimbinyiko kilikuwa kimepakia mababu na wazee. Wazee wanakuja kufanyaje Benjamin na mbuzi?
Mababu tena mzee.
Mababu na vibibi. Yaani namalizia walipakia vibabu na vibibi. Alafu kwenye mle kwenye babu na vibibi walipakia na mbuzi. Imekuwa mahakama ya mbuzi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi amezoea vya kuchinja vya.
Labda walikuwa wanakuja kufuturu huko.
Watoto wa Mudi walikuwa wanakuja kututupia ukinyemba.
Kufuturu.
Mtoto wa Mudi mpira miguuni hauwezi. Na kama uwezi, sasa na option tatu. Aidha kubwagia ukinyemba, ama kununue, ama bebo na refari. Lakini sasa kila kichungulia mechi hii, wazungu wanakuambia is hard way. Unajua maana yake the hard way? Wala unajua maana ya hard way? Maana is a hard way, njia ngumu. Yaani the hard way kwa Kiswahili njia ngumu. Sasa mtoto wa Mudi kila akichungulia anaona 8 zimesimama.
Walisoma nyakati.
Sasa tuambie bodi ya ligi na TFF. Sasa wameahirisha mechi, anasema siku nyingine. Soma jezi ya Yanga imeandikwaje? Daima mbele nyuma mwiko. Sasa hapa kwenye daima mbele unakwenda kitaalamu zaidi. Mzungu anakuambia no switch not surrender, kuna kurudi nyuma, tuje siku nyingine. Hey, unaonaje hii? Sasa mimi sitaki niongee sana. Na wauliza wananchi waliojaa hapa, watakavyoitikia ndio mwitikio wetu. Wananchi tarehe iliyopangwa na bodi ya ligi tunakuja hatuji. Umeisikia hiyo? Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Kwenye tarehe wanaoitaka bodi ya ligi, wananchi tusikie tunakuja hatuji. Tunakuja kufanya nini sasa? Hatuji. Hatuji.
Mambo ndo yako hivi hapa katika uwanja wa Mkapa, kila kitu kinaenda sawa. Mashabiki wa Yanga wamechachamaa zaidi kwa kile ambacho kinaendelea hapa. Wenyewe wanautaka mchezo na kikosi cha Young Africans tayari kimeshafika hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Umemsikia mzee wa Topola anakuambia kwamba tarehe nyingine ambayo ikipangwa wao hawatakuja kwa sababu tayari leo wamekwisha kufika hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Kama unavyoona usalama wa hapa nje ya uwanja upo vizuri kabisa, tayari maaskari wako wa kutosha kuhakikisha kwamba kila kitu kinazingatiwa hapa. Usalama unazingatiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tayari ukitazama ni kama pameshachafukwa hapa nje tayari, kimeumana. Mashabiki wa Yanga wameshaiona timu yao imeshafika mahali hapa, na ukitazama bado hawataki kuondoka mahali hapa. Kama kawaida mashabiki wako na hawahitaji kuondoka, bado wanazihitaji alama tatu kama Yanga wanavyosema kwamba wamekimbiwa na mnyama Simba. Lakini kama unavyotazama bado mashabiki wa Simba pia wako hapa kusubiri nini kitaenda kutokea.
Kiukweli tumefuata ile sheria ya ligi kwamba leo ni dabi ya Kariakoo. Sawa? Kwa sababu tumefuata ile sheria ya dabi, sheria ya mpira Tanzania hapa. Sawa, ndio maana toka TFF kwamba mpira mechi ya leo imeahirishwa.
Wameshatoa.
Kama imetoka sheria inatakiwa inatoka kabla ya saa 1, kabla ya saa 1 asubuhi.
Maana nyewe mnasimamia sheria.
TFF ndio anatakiwa atoe sheria kwamba Leo hakuna mechi saa 1 kamili asubuhi. Ikishazidi saa 1 kamili asubuhi ni kosa kisheria. Sawa, TFF na hawa Simba wamekaa kitako. Sawa, wakapanga namna ya kufanya nini? Ya kuahirisha huu mchezo. Hajawaita Yanga. Ndio maana klabu ya wanaume Tanzania Dar es Salaam Young Africans imekuja kwa sababu hawana taarifa ya kwamba mechi timu imeahirishwa. Sikiliza, pale Yanga unavyoona wote ni wasomi. Sawa, kuanzia injinia mwenye Yanga yake mwenyewe na kadhalika. Sawa, wanajua sheria. Ndio maana wamekuja kwa Mkapa International Stadium Dar es Salaam kucheza leo dhidi ya nani? Ya Simba ambayo ndio dabi ya Kariakoo. Sawa. Lakini kusema ukweli, sawa, wamesema mechi imeahirishwa. Dadangu, mimi nimetoka Arusha. Nimetoka Arusha. Mimi ni mtu wa Arusha. Sawa. Nimeingia hapa jana. Nimelala pale Ubungo Lodge. Sawa. Nimekuja hapa hivi, nimeingia asubuhi hapa, nimekata tiketi 15,000. Sawa. Nimeingia hapa hivi sasa hivi naambiwa mechi imeahirishwa. Dadangu, hiyo inaingia akilini hata kama ingekuwa ni wewe. Sikiza nikwambie kitu. Hii ni mechi, alafu Yanga ni taasisi, sio kikundi cha wauni kama walivyo wenzetu. Wenzetu ni kikundi cha wauni, ndio maana wamekaa wanaongeaongea utopolo utopolo wao.
Kaamua kuahirisha.
Wameamua kuahirisha mechi kijinga, ila kile ndo kikosi cha nini cha wauni, kikosi cha werevu na wenye akili zao timamu, sawa, wanaojielewa, wanaojua sheria za mpira, wamekuja kwa sababu hawajapewa nini? Hawajapewa taarifa kwamba mechi imeahirishwa. Dada yangu, sawa, kuna watu hapa wametoka Mbeya wanalalamika raia, kuna watu wametoka Iringa, kuna watu wametoka USA, sawa, wamekuja kuangalia dabi, sawa, lakini sisi tunajua kuja kucheza dabi. Dabi Simba sio timu mpaka sasa hivi.
Ni nini?
Kikundi cha wauni, kikundi cha wapiga kelele. Sikiliza, maneno yanajenga gorofa, but always action is speak. We want to see the action. Hakuna action yoyote wanayofanya.
Na wenyewe wanasema wanafuata kanuni kama inavyowadai. Jana walitakiwa kupata haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja.
Nisikilize, sawa. Jana mimi wanaingia wanakuja hapa, nilikuwa niko hapa, nimekwambia nimetoka Chuga. Sawa. Zimeingia gari mbili. Gari moja imebeba wazee. Sawa, wazee wanaingia kwa Mkapa kucheza mpira, wazee na mbuzi. Wazee na nini? Na mbuzi.
Labda wanaenda kusoma dua.
Wanaenda kusoma dua hapo, umeambiwa msikitini hapo. Hapo ni mpira hapo, watu wanalalishwa hapo. Hao wenzetu unakumbuka waliwahi kupigwa na faini kule South Africa kwa sababu ya mambo ya kichawi kichawi. Alafu ukija nyumbani kwa watu njoo na taarifa. Mazami si nimekuja, umekuja Arusha nyumbani. Utakuja nyumbani kwangu bila taarifa. Lazima uniambie wa Michael nakuja.